Eneo la Trans Nzoia, mahindi yamejaa hadi pomoni, wakulima wasijue la kufanya. Na kwa upande mwingine, njaa imewakaba wakazi wa hapa kaskazini mwa Kenya. Kwao chakula ni nadra kupatikana miaka nenda miaka rudi, na kuibua swala, tatizo liko wapi? Na sasa vita baridi baina ya serikali na wakulima vinanukia, huku wakulima wakikanganyika kuhusu bei ambayo serikali itanunua mazao yao.
Come up with concrete figures which can actually be verified and authenticated so that every Kenyan knows that the farmers produce maize at this price and therefore what they are requesting to be paid. If, for example, now they are requesting that they should be paid 2,500. We want to know whether the price which the government has announced of 1,800 will give a return to the farmer at all.
Ni hivi majuzi tu ambapo taifa hili lilikumbwa na baa la njaa, na hata Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kutoa ombi kwa wafadhili.
All of you who are here, from what you have said, I want to thank you very much indeed for having come and told us what you are going to do to help us.
Na sasa mahindi yamejaa hata kwenye magala ya kitaifa na kwa wale ambao hawakupata nafasi.
Sisi ni wakulima, tumepanda mahindi na hatujui tutauza wapi.
Mtu amepanda mahindi zaidi ya eka 200 na hana mahali pa kupeleka. Watu wa kufanya kazi wanahitaji pesa. Hata mahindi mengine yamesimama kwa mashamba bila kukatwa kwa sababu ya hatuna pesa.
Na kuibua swala, shida iko wapi? Mbona ni tukio linalojirudia kila uchao, kana kwamba taifa la Kenya halijapata funzo kutokana na yaliyopita?
Hata rais wetu tunakuomba utembelee Trans Nzoia na uone ile taabu iko. Ujue mawaziri wako, wabunge wako hawafanyi kazi yetu mzuri.
Kama kutia msumari wa moto katika kidonda cha wakulima hawa, kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya vigogo serikalini wanaopigania kandarasi ya kuagiza mahindi kutoka nchi za nje, mahindi ambayo yatauzwa kwa bei rahisi mno na kupelekea wakulima wa humu nchini kupata hasara. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.